Zoezi hili naliona linaendelea vizuri sana, hata na mwenyekiti wetu anajitahidi sana kuwatangazia wananchi wajitokeze kwa wingi, lakini mpaka hivi sasa nina imani kwamba bado watakuja wanajitokeza kwa wingi kutokana na zoezi hili, kwa sababu zoezi hili ni muhimu na wajibu wetu tujiandikishe kupiga kura, na wale wengine wasiokuwa hawajajiandikisha, vijana waliofikisha umri wa miaka 18, kwa hiyo wanahitajika. Sisi ndio chachu kubwa sana ya kuwashauri vijana wote wajiandikishe kutokana na zoezi hili.
Kama kijana nimekuja kwenye kushiriki kwenye zoezi la uhakiki wa vitambulisho vya mpiga kura, na kimsingi ni haki yangu, na sio mimi tu, na washawishi na vijana wengine kama wapo na muda na sio muda, naamini hata kama wako busy, kwa sababu hili zoezi ni la kutwa nzima kuanzia asubuhi mpaka saa 8 mchana atakuwa anamaliza. Kwa hiyo hata kama uko busy, andaa muda wako uje uhakiki taarifa zako katika kata ambao upo au unashiriki, ili uweze kupata haki yako ya msingi ya kuja kupiga kura baadaye.
Hili zoezi kwanza mimi nimelishukuru sana kwa sababu kuna baadhi ya watu walipoteza vitambulisho, wengine wahamiaji, lakini kwa zoezi hili kuja nafikiri tutafanikisha vizuri kwa sababu kila mtu atapata haki yake ya msingi. Hali ya mwitikio wa watu ni mkubwa tu, na kwa sababu sasa hivi bado asubuhi, lakini jinsi ninavyofahamu hapa kwetu watu wengine wametoka kidogo, lakini baada ya muda wataongezeka zaidi ya hapo.
Leo nimekuja kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura ambalo linaongozwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Wote tunafahamu nchi yetu ni ya kidemokrasia na viongozi wake wanapatikana kwa demokrasia. Kwa hiyo Tume Huru ya Uchaguzi ipo katika wilaya ya Morogoro kwa muda wa siku 7 kuanzia leo Jumamosi tarehe 1 mpaka tarehe 7 siku ya Ijumaa. Nichukue fursa hii kuwaalika na kuwakaribisha wananchi wa wilaya ya Morogoro waje kuboresha taarifa zao, wale ambao wamehama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Lakini nichukue fursa hii kualika wale ambao walikuwa hawajatimiza umri wa miaka 18 waje kuandikisha taarifa zao katika daftari la kudumu la wapiga kura ambalo lipo katika wilaya yetu ya Morogoro. Lakini nichukue fursa hii pia watu waje kuboresha taarifa zao, wale waliohama katika daftari la kudumu la wapiga kura ili wapate fursa ya msingi ya kupiga kura mwezi Oktoba.
Nimeshuhudia uzinduzi pale kwenye kituo cha shule ya msingi Mafiga B. Kituo kimefunguliwa saa 2 kamili. Wananchi wengi wamejitokeza kama ninyi hapa mlivyojitokeza. Nimetembelea vituo vingine vingi pia na nimeshuhudia jinsi ambavyo watu wanaboresha taarifa zao. Kwa kifupi, watu wa jimbo la watu wa manispaa Morogoro mjini wamejitokeza kwa wingi kuja kuboresha taarifa zao. Na sisi Watanzania wote tujitokeze kwenye kuboresha taarifa au kujiandikisha kama ambavyo wananchi wa hapa Morogoro walivyojitokeza.